Si mgeni kwenye macho yako, lakini ningependa uisikie sauti yake pia na uweze kujua ni kitu gani hasa ambacho kimemleta katika jiji hili la Sato na Sangara. Huyu hapa. Bro.
Bana, mimi wananiita Swebe Santana Montana Nguchika, tumeunganika mure mure kunako ugari mdwanzi utii mistari, rais wa wanaume wote Tanzania. Niko hapa, niko katika jiji la Mwanza. Kwa kubwa zaidi kuna mambo makuu matatu. La kwanza, katika wiki ya kitaifa ya vijana nimekuja kwa ajili ya hamasa na vijana wenzangu kuangalia fursa mbalimbali zilizojitokeza katika hii awamu ya sita mbele ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini la pili, kwenda kwenye kilele cha mbio za Mwenge ambazo sisi kama timu Mafanikio mwanzo mwisho sisi na mama tumehakikisha kwamba tulifungua pale Kilimanjaro mbio za Mwenge kama timu Mafanikio, na leo Jumatatu rasmi sasa tunakwenda kuzifunga rasmi mbio hizi za Mwenge na kuhakikisha tunatoka na wadau kwenda kuweka Mwenge katika kilele cha mlima wa Kilimanjaro. Lakini la tatu na la mwisho, kwenda kuangalia maadhimisho ya Mwalimu Nyerere Day. Kwa maana Mwalimu Nyerere yeye ndio baba wa taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndio.
Tunajifunza mengi kutokea kwake yeye, misingi imara aliyoiweka katika taifa hili mpaka leo tunajivunia amani na upendo ndani ya taifa letu. Kwa hiyo mambo mengine mengi tutakuwa tunayafahamu kadri ya muda unavyozidi kwenda, lakini kubwa kwenye hayo mambo makuu matatu.
Sawa sawa. Pengine ni kitu gani ambacho umekiona Mwanza kimekuvutia zaidi na ukasema yes, inastahili kabisa maadhimisho ya vijana, wiki ya vijana yafanyike huko?
Moja kubwa, Mwanza ni moja ya miji mikubwa Tanzania, moja hiyo. Lakini pili, Mwanza vitega uchumi vyake vikubwa, ziwa kama tunavyofahamu, lakini kuna wafugaji Mwanza, wakulima pia wako huku, ndo inapotoka pamba hizi hapa hizi watu wanajua kabisa we ni mmoja wa wadau wa pamba kwa sababu umevaa pamba. Lakini mwisho wa siku ajira, vijana pia tunawaona wako wengi waingia katika ajira binafsi za kujiajiri, tunawaona wako kwenye ajira za bodaboda, tunaona wako katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo Mwanza kuzungumza na vijana, kwa maana ya vijana katika maeneo yote, ukizungumza kilimo, ukizungumza ufugaji, ukizungumza katika masuala ya kujiajiri, umeelewa bwana? Kote huku unaweza ukawagusa kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia taasisi zote zinazohusiana na masuala yote ya kiuchumi unazikuta hapa, kwa sababu kila engo kijana wa Kitanzania ambaye yuko Mwanza anahusika nayo.
Sasa nataka Swebe uongee na kijana ambaye yupo tu kama hayupo hivi, yani shughuli za maendeleo hahusiki, shughuli yani, hebu zungumza na yule kijana ambaye haoneshi hata kushtuka kwenye shughuli zozote zile za kimaendeleo.
Kwanza nianze kuongea na taasisi husika zinazohusika na masuala ya vijana. Msibaki katika ofisi zenu na kuweka maandishi tu kwenye makaratasi. Ina maana mnatakiwa mwende field. Yaani leo tunakwenda kuadhimisha wiki ya vijana kitaifa hapa, lakini walitakiwa wao kama taasisi za vijana wiki mbili ama mwezi mmoja nyuma waje katika maeneo husika. Kitaifa nafanyika Mwanza, waje katika halmashauri zote kwa maana ya wilaya zote, wazungumze na vijana kuanzia ngazi ya kata, mtaa, ili waweze kufika hapa. Kuna kijana unasema tu yupo yupo, hana taarifa bro. Hana taarifa kwa sababu ulimwengu huu uliokuwepo sasa hivi, ulimwengu wa kidijitali, ukimkosa kwenye kiganja chake basi mpe sikio lake katika radio, mpe jicho lake katika TV yako. Kwa hiyo hakikisha kama taasisi ya vijana unakwenda moja kwa moja kuwagusa watu katika kila eneo ili wapate taarifa. Kwa hiyo kuna hiari. Nayo taarifa, nina hiari ya kwenda ama kutokwenda. Lakini kama sina taarifa ya kitu chochote, leo kuna kijana yuko Mwanza, ukimwambia tunaenda kuadhimisha wiki ya kitaifa ya vijana, anakwambia ndo nini? Sina taarifa, hana taarifa, kwa sababu wadau wahusika hawajawafikia katika muda sahihi unaostahili. Lakini huyu kijana ambaye ana taarifa na hakufanya maamuzi, tunamwambia tu muda uliobaki ni mfupi mno wa maisha. Maisha yetu yana muda mfupi mno, maana yake ni sasa ni wakati wa kujipanga. Maana ukiondoka wewe umeacha nini? Tunatakiwa tuache legacy, tuache alama katika maisha ya watu wengine. Sisi kama vijana tuache alama. Leo mimi nikidondoka kama Swebe, kuna mtu anasema hapana, kuna kitu niliwahi kujifunza kwa Swebe. Kwa hiyo nitakuwa nimeacha kitu. Kwa hiyo vijana tuingie kwenye fursa mbalimbali, tuzichangamkie fursa zinazotoka serikalini, taasisi binafsi na maeneo mengine, ili tupambane, tuhakikishe ndani ya familia zetu na maisha yetu binafsi tunaacha kitu, lakini ndani ya jamii ambayo tunaishi pia tunaacha kitu.
Sawa sawa.
Yeah.
Bwana, shukrani sana Swebe Montana.
Asante sana Mwamba.
Asante sana.
Shukrani.